Naomba pia tushukuru kwa sababu najua saizi mnaokota nyara baada ya ibada ya jana. Sawa? Sasa ndivyo ninavyosema mambo ya Nyakati wa Pili 20 kuanzia 20 mpaka 26. Lazima saizi mnaokota nyara. Hata kama hujaokota utaokota tu. Kwa sababu sikumbuki ni lini tangu tumekuja hapa tuliwahi kuwa na ibada kama ya jana. Nadhani hatujawahi kuwa na ibada kama ya jana. Kwa hiyo nataka tushukuru kwamba tumetoka level ya mwana. Tumetoka level ya mwana, tumekwenda level ya baba. Naomba tushukuru kwa ajili ya jambo hilo. Heri, shukuru tafadhali. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakutukuza mno, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema, kwa jinsi ulivyo wa ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe. Matendo yako ni makubwa, baraka zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo naendelea kututendea. Tuna furaha ya ajabu kwa kuwa ushindi umetokea. Ushindi umetokea kabisa kwa yote ambaye mbele yake kulikuwa na shida yoyote. Uhimidiwe, usujudiwe. Aliyekuwa anaumwa amepona, aliyekuwa anahitaji mtaji amepona. Na kutukuza na kubariki kwa kuwa aliyekuwa anahitaji kuolewa amepata kichwa, aliyekuwa anahitaji kanisa amepata kanisa, aliyekuwa anahitaji mtaji amepata. Chanzo cha mema na mazuri, kila shida iliyokuwa mbele ya yeyote tayari amepokea. Ninakushangilia asubuhi ya leo kwa damu safi nyeupe. Heri. Naomba niseme hivi, kama jana ulisifu kwa kumaanisha, haijalishi ni mlima gani wa tatizo ulikuwa mbele yako. Kabisa. Kabisa. Inawezekana sikuwafafanulia vizuri, lakini naomba nikuhakikishie kwamba huu mlima, kama labda jana hukuelewa, lazima nianzie hapa. Uelewe kwanza ni ibada gani hiyo ilifanyika. Shida yoyote, labda ni mtaji, labda ni school fees, labda ni pango la nyumba, labda ni shida iliyoko kazini kwako, na kuhakikishia iliisha jana. Kwa ile ibada. Kwa ile ibada. Labda ni ugonjwa sugu ambao huwezi kumwambia yeyote, lakini kwa ibada ya jana. Ndio maana walipofika kwenye wimbo wa udhihirisho kukatokea shida kidogo. Si kama mlielewa. Lakini walishindwa. Walifanyaje? Walishindwa. Narudia, haijalishi ni tatizo gani lilikuwa limesimama mbele yako, haijalishi ni mlima upi ulikuwa mbele yako. Kwa ile ibada ya jana, hilo tatizo hata kama unaliona limeshaisha. Kwa hiyo nataka ushukuru tena, halafu kasikilize zile nyimbo kwa makini sasa, kwa sababu jana waimbaji walihubiri. Walihubiri kuliko mhubiri. Sawa? Kwa hiyo naomba ushukuru kwamba shida yoyote uliyokuwa nayo jana iliisha. Shukuru tena. Chanzo cha mema na mazuri na kutukuza, ninakubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Nakupenda mno na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Nakupenda kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa. Wewe ambaye umetuinua kwa namna ya ajabu, umetutoa level ya mwana, umetupeleka level ya baba. Tunakupenda mno, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakuinua kwa kumetenda mambo makubwa kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Tunakupigia makofi kukushangilia kwa damu safi nyeupe. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Na kushukuru mchana wa leo na asubuhi ya leo kwa ajili ya haya uliyotutendea. Tunakushukuru kwa ajili ya vazi la sifa za umilele ambalo tunalivaa asubuhi ya leo kwa utukufu wako wewe mwenyewe, kwa damu safi ya imekuwa hiyo. Heri. Sasa nakupitisha haraka haraka kuhusu vazi la sifa za umilele, tunalivaaje? Vazi hili linatokana na hakika ya hii sauti. Hakika ya hii sauti. Kwa sababu tukisema vazi tuna maana ya ufahamu unaotokana na nini? Na sauti. Na ina maana ya ushindi tunaopata kutokana na hii sauti. Sasa wiki iliyopita Wale watumishi wawili walikuja kunivika vazi, kwa kuwa walionyesha kwamba haya mambo yanayofundishwa hapa ni ya kweli. Heri. Na mmoja alishuhudia kwamba ni mwalimu wa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, na akatuandikia na habari njema kwamba haya mambo ni ya kweli. Sasa jambo lile lilileta hasira kubwa sana ya dunia. Kwa nini ithibitishwe na aliyevaa vazi la mjini? Heri. Ndio tukaanza kusikia milipuko huko na huko, kwa sababu sasa imethibitika kwamba haya mambo nini ni kweli na ni halisi. Kwa hiyo basi ilikuwa ni lazima jana tuwe na ibada kama ile, na ilikuwa ni lazima ole juu ya nchi afutike, tubaki na nini? Na baraka juu ya nchi. Kwa hiyo basi hapa tulipo sasa tunalo vazi, tena ni vazi halisi lisilofubaa, lisiloibika, lisiloweza kuchanwa chanwa, ambalo hawawezi dunia kuligawagawa, kila mmoja akachukua kipande chake. Ndio vazi tulilovaa. Nataka kila mmoja ashukuru kwamba tumefika hapo pa vazi ambalo huwezi kuvuliwa hilo vazi, hawawezi kulichana chana, hawawezi kuchukua vipande vipande. Ni vazi ambalo ni la umilele, na sifa za umilele ziko hapo. Muumba wetu aliyetupa hilo vazi lazima tufanye, tumsifu. Si kweli? Maana majira zote zilizopita vazi lilokuwepo ulikuwa unaweza kuvuliwa, ila hili hakuna atakaye kuvua. Naomba tu kabla tujaendelea ushukuru kwa ajili hilo. Chanzo halisi cha mema na mazuri, na kutukuza mno, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Tunakushukuru kwa ajili ya hili vazi la sifa za umilele. Hakuna atakayetuvua hili vazi, hakuna atakaye tuangamiza kwa hili vazi tukilivaa. Hakuna ambaye atalivua kisha na kulichana chana ili kugawana. Hakuna. Ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe na kupenda kwa jinsi ulivyo mwema. Tunakushangilia kwa damu safi na nyeupe imekuwa. Sasa tutakuwaje na hili vazi? Lazima tufute lile lililokuwa linasonga hili hapa tulilopata. Kwa hiyo vazi la mwana rasmi sasa inabidi lisiwepo tena. Yaani maana yake ni kwamba kuna ufahamu tulikuwa nao huko nyuma, tuliwahi kuutumia ukatufanyia vitu, ila majira yake imefanyaje? Imeisha. Sawa? Hata mimi kwa ufahamu wa huko nyuma niliwahi kuombea wagonjwa wakapona. Sawa? Ila siwezi kuwaombea kwa namna nilivyowaombea tena kipindi kile, maana hilo vazi halipo tena. Kwa tunaanzia hapo kufuta kabisa hilo vazi la huko nyuma. Sawa? Yaani ufahamu tuliokuwa nao huko nyuma tukubali umefanyaje? Umeisha. Hilo ni jambo la kwanza. Sawa? Sasa tutainua kama nilivyokuta mnafanya hapa. Hili vazi sasa ambalo tumelipokea la sifa za umilele tutalivaa kuanzia utosini mpaka unyayo. Ina maana yeyote atakaye kupiga mshale haiwezekani. Maana umevaa vazi ambalo halipigiki. Hakuna anayeweza kalivua. Si umeelewa mpaka hapo? Jambo la tatu, tutainua ukuu wa huyu muumba aliyetuvika hilo vazi. Kwa kweli ni mkuu mno. Ametupenda kupita kawaida kwa kutuvika vazi kama hilo. Si unanielewa? Tumuinue awe juu kabisa. Lakini sasa la nne, tutafuta kisasi. Hasira ya vazi la majira ngapi? 7. Tutafuta kisasi chao. Sasa kisasi hicho kinatokana na nini? Nitayasema hayo ili tufute kisasi.
Ili wasitukute huku tulikohamia kwenye kituo cha na zaidi. Sawa? Maana hapa tunaimarisha kituo cha na zaidi. Jambo la kwanza, tutafuta utumwa wa mwenye haki kuanzia moyo wa mwanzo mpaka asubuhi ya leo. Sawa? Hapo tunafuta nini? Kisasi. Hilo ni la kwanza kabisa. Jambo la pili, tutafuta mashindano. Yaani wasitumie huo ufahamu kushindana na chanzo halisi aliyeko ndani yako. Si sawa? Jambo la tatu, tutafuta haki na uhalali wa sadaka ili ibaki nini? Matunda. Maana kwenye ufahamu wa majira saba, sadaka ilikuwa bado ina haki na uhalali wa kusimama mbele ya Mungu na kusababisha nini? Ukumbusho. Sasa hilo tutalifuta ili baki haki na uhalali wa nini? Wa matunda, na kuonyesha kisasi kingepita wapi. Jambo la nne, wakati tunafuta kisasi, tutafuta walio mnajisi moyo wa mwanzo mpaka nafsi ya kwanza, ikasababisha wasiwe na nguvu za yale waliokuwa wamepewa. Tutamalizia jambo la tano sasa, kusamehe bure mfumo ule uliokuwepo majira ngapi? Saba, ambapo mwenye haki akishinda baadaye alikuwa anabweteka, ananyang'anywa. Sasa ukivaa hilo vazi itakuwa halali kabisa, vazi la sifa za nini? Za umilele. Sasa naomba shukuru, tupite hapo. Shukuru chanzo halisi cha mema na mazuri, na kutukuza mno na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema, kwa jinsi ulivyo ajabu na stahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, na kutukuza mno, ninakubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Hakuna kama wewe, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Hakuna kama wewe. Umetutendea mambo ambayo hajawahi kutokea, tumeyaona sasa hivi, tulikuwa hatujawahi kuyaona. Ni kweli yale ambayo yalikuwa hajawahi kuonekana wala kusikika wala kuwa ndani ya moyo wa yote, tumeanza kuyaona. Ninakushukuru mno, ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kupigia makofi na kushangilia kwa damu safi ya Yesu. Nilisema jambo la kwanza, tunafuta kwanza vazi la mwana ili libaki hili la sifa za nini? Za umilele. Sawa? Yaani ule ufahamu tuliokuwa nao wa huko nyuma tukubali uondoke. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya kibali cha kutoka levo ya mwana kuja levo ya baba. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya ufahamu uliowahi kuwepo majira saba ambao tulizaliwa tunaukuta, tuliusoma shuleni, vyuoni, tuliufanyia kazi. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki. Kuanzia leo hilo vazi tumelivua kabisa, lifutike, liyeyuke, lisiwepo tena katika maisha yetu. Tunakushukuru chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa hilo vazi umelifuta Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Hilo vazi umeliondoa kwenye makusanyiko yote kuanzia sasa hivi, kwa weupe, weusi na wekundu, vazi la mwana halipo tena. Tunakushangilia maana ni wewe umetenda haya kwa damu safi ya Yesu. Yes. Sasa vazi lilobaki nimekuambia ni la level ya baba, tunalivaa kuanzia utosini mpaka unyayo, ili yeyote atakayekuwasha mshale isiwezekane. Maana sasa umevaa vazi ambalo huwezi kulivua, Hawezi kulichana, hawezi kugawana, Maana yake ni kwamba wewe hawatakugeuza roho, nafsi, mwili na nini na asili. Utabaki ni uhalisia wa nini? Wa moyo, wa haki. Na nashukuru. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo ninakushukuru kwa ajili ya vazi la sifa za umilele ambalo tunalivaa asubuhi ya leo baada ya kufuta kabisa ile vazi la mwana katika maisha yetu. Kuanzia sasa, kwa damu safi na nyeupe, ninavua hili vazi la mwana kuanzia utosini mpaka unyayo. Kuanzia sasa hivi navaa vazi la sifa za umilele Kumsifu chanzo halisi aliyenifikisha mahali hapa, nalivaa kuanzia utosini mpaka unyayo. Kuanzia sasa hivi, yeyote ambaye atakwenda kinyume na chanzo halisi, ikimaanisha kinyume na chanzo halisi akiwa anaishi ndani yangu, haiwezekani tena kuwashwa mshale, haiwezekani tena kuteleza, kudondoka, haiwezekani tena kuishia njiani, haiwezekani tena kuanguka, kudondoka. Kwa damu safi na nyeupe sintatengwa tena na chanzo halisi. Hawawezi kulivua hili vazi wakalichana chana mafungu mafungu kama walivyofanya kwenye lile vazi la mwana. Ninakushangilia chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa nimevaa vazi la sifa za umilele kuanzia utosini mpaka unyayo, kwa damu safi nyeupe. Yes. Heri. Kwa vazi hili tunamuinua Muumba aliyetufikisha hapa. Ukuu wake uonekane kila mahali, uweza wake uonekane kila mahali, nguvu zake zionekane kila mahali akiwa juu ya nchi. Tushukuru kwanza chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno, na kubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa jinsi ulivyo mema, na kushukuru chanzo cha mema na mazuri kwa ajili ya ukuu wako unaonekana kwenye jua, mwezi, nyota, bahari, vito, maziwa. Ukuu wako unaonekana Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Ukuu wako unaonekana kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila kaya. Ninakushukuru chanzo cha mema na mazuri umeonekana kwetu kwa namna ambayo haijawahi kutokea, na kubariki na kutukuza na kuhimidi na kupigia makofi na kushangilia kwa damu safi nyeupe Yesu. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kushukuru kwa kuwa ukuu wako unaonekana kila mahali. Tunauinua huo ukuu wako ambao umevuka bonde la uvuli wa mauti. Ukuu wako umetuvusha mitego, utelezi, shida, mashambulizi ya kila aina. Tunakushukuru chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa mwenye haki umemheshimisha, umempeleka juu, haangamii tena. Tunakushangilia kwa ajili ya ukuu wako kwa damu safi nyeupe Yesu. Heri. Kwa vazi hili tunafuta kisasi ambacho kinatokana na kulifuta vazi la mwana. Sasa kisasi kilikuwa kipitie kwenye utumwa wa mwenye haki kuanzia moyo wa mwanzo mpaka asubuhi ya leo. Sasa tunafuta utumwa ambao mwenye haki aliwahi kuwa nao. Sawa? Utumwa maana yake ni mambo magumu sana ambayo mwenye haki aliwahi kuyapitia. Hatutayapitia tena. Naomba usikumbuke shida ulizowahi kuwa nazo. Usikumbuke mateso uliyowahi kuwa nayo. Mateso bye bye. Shukuru chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno na kubariki na kuinua, kwa kuwa ni mwema wewe unayestahili kuabudiwa. Na inua toba ya hiari ambayo utakaso na haki kwa ajili ya utumwa wa mwenye haki kuanzia moyo wa mwanzo mpaka sasa hivi, na kushukuru kwa kuwa utumwa huo hautakuwepo tena, na leo ni lango la uhuru wa moyo. Tumepata uhuru wa moyo kwa kuwa utumwa wa mwenye haki umefutika kabisa, na kisasi hicho sasa kinafutika kwa damu safi na nyeupe imekuwa. Unajua kwa nini utumwa unaondoka? Hakuna ole juu ya nchi tena, bali kuna nini? Kuna baraka. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki kwa ajili ya utumwa wa mwenye haki, kuanzia kwa moyo wa mwanzo, kwa kerubi, kwa Adam wa kwanza, kwa Nuhu, kwa Ibrahimu, kwa Musa, kwa Elia Mtishbi, kwa Yesu, kwa Adam wa pili, kwa miaka 1000 nafsi ya kwanza, hadi kwetu sisi tulioko hapa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa kuanzia sasa hivi hatuna utumwa tena wa aina yote. Asubuhi ya leo tumepokea uhuru wa moyo kwa damu safi. Heri. Naomba niseme kitu hapa nifafanue. Kitabu kinasema amdharau, anayemdharau baba yake, taa yake itafanyaje? Itazimwa. Sasa aliyeko ndani yako ni baba. Kwa hiyo hakuna mashindano tena. Utakapokuwa unafanya kitu kikubwa, hakuna atakayeinuka kushindana wewe. Sababu umeielewa. Sababu umeielewa. Aliyeko ndani yako ni baba. Kwa hiyo kitabu kinasema hakuna anayeshindana na baba. Umeelewa maana yake? Haya, shukuru sasa.
Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, rehema zako ni kuu mno. Na kubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, kwa kuwa ni wewe umetutendea haya, umetufikisha kwenye kituo hiki cha Baba. Ubarikiwe, utukuzwe, kwa kuwa hatuangamii tena kwa damu safi nyeupe. Ninakutukuza na kubariki, ninakuhimidi na kusujudia, kwa kuwa kuanzia sasa hivi hakuna mashindano tena, maana lile vazi la mwana ambalo lingeweza kushindana nasi halipo tena. Ninakushangilia, ninakupigia makofi kwa damu safi nyeupe Yesu. Heri. Kwa hiyo hapa ndipo kulikuwa na siri. Hapa ndipo kulikuwa nani? Na siri. Na kufika hapa ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa lazima awe yeye mwenyewe. Sawa? Ilikuwa lazima aje yeye. Sasa amekuja kwa barabara ambayo anaijua yeye mwenyewe. Ndio maana wengi walichanganyikiwa. Heri. Kwa kweli tunamtukuza chanzo halisi. Tunamtukuza chanzo halisi kwamba huko nyuma ulikuwa ukianzisha mradi, ukimshirikisha tu rafiki yako, kesho ameshauanza. Wewe haitakuwa hivyo tena. Yaani ukisema nafikiria kufanya kitu kama hiki, kesho ukienda kuangalia vile vile ulivyomwambia. Sasa hiyo haipo tena. Hiyo haipo tena. Umeelewa sasa? Jambo la tatu katika kufuta kisasi, tunafuta haki na uhalali wa nini? Wa sadaka. Kwa sababu ndio kitu kilichokuwa kinatawala majira saba ilikuwa ni hiki. Yaani ilikuwa inategemea umetoa sadaka kubwa kiasi gani. Ishi ilikuwa sio moyo. Kwa sababu moyo jana nilikwambia alikuwa tena tayari amekaa nani? Mvamizi ambaye ndiye anapokea nini? Sadaka. Umeelewa nilichosema hapo? Kwa hiyo haikuwa tena swala kuangalia moyo, kwa sababu moyo aliyekuwa na umiliki ni nani? Mvamizi. Ila sasa hivi moyo halisi ndio yeye mwenyewe. Kwa hiyo basi kilichobaki ni nini? Matunda. Kwa hiyo hakuna atakaye kupiga kwa kuwa yeye ametoa sadaka kubwa. Ishu ni moyo ulio nao kumwelekea nani? Chanzo halisi. Ingawa kanuni ya kumbariki muumba wako kwa ulivyo navyo bado iko pale pale, ila sio kwa laini ya nini? Ya sadaka. Ni kwa laini ya nini? Ya matunda. Akiwa naangalia kwenye lugha ya kitaalamu wanasema proportion, yani umebarikiwa kwa kiasi gani, na wewe kulingana na ulivyobarikiwa umempa kiasi gani. Sawa. Kwa hiyo nataka tushukuru kwamba sasa kisasi hapo hakina nafasi, kwa kuwa muumba anaangalia nini? Moyo. Na wewe umejitoa kiasi gani kumwelekea yeye. Sisi tunaelewana? Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kushukuru na kutukuza kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Unastahili kuabudiwa kwa kuwa kuanzia sasa hivi uhalali pamoja na haki ya sadaka havipo tena, bali kumebaki uhalali na haki ya matunda. Maana chanzo halisi, wewe ambaye ndio chanzo cha mema na mazuri, umeketi kwenye moyo wa kila moja na unaangalia ni kwa jinsi gani kila moja amekuelekea wewe. Tunakushukuru kwa kuwa kisasi hakitapitia tena kwenye ukubwa wa sadaka kwa damu safi. Heri. Hapa tunafuta walio najisi waliotumwa wakafanikiwa kuwadondosha. Hiyo barabara haiwezekani tena, hiyo njia haipo tena. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunaendelea kufuta kisasi na njia yake kupitia wale ambao walimnajisi moyo wa mwanzo mpaka nafsi ya kwanza, ambao walikuwa bado wanatumia njia hiyo kwa ajili ya kumaliza mwenye haki. Kuanzia leo tunafuta hiyo njia kwa damu safi na nyeupe ambayo waliitumia kwa moyo wa mwanzo, kwa kerubi, kwa Adamu wa kwanza, kwa Nuhu, kwa Ibrahimu, kwa Musa, kwa Elia Mtishbi, kwa Yesu, kwa Adamu wa pili, kwa miaka 1000 nafsi ya kwanza. Tunakushukuru chanzo cha mema na mazuri, kwa kuwa kisasi kimefutwa cha ushindi kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Sasa tunasamehe bure mfumo wa majira saba ambao mwenye haki akishinda walikuwa hawakubali mpaka wamnyang'anye. Wewe hutanyang'anywa. Umeshinda, umeshinda basi. Umepata, umepata basi. Shukuru chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuinua, kwa kuwa ni wewe unasamehe bure mfumo wa majira saba ambao ulikuwa unasababisha mwenye haki hata akishinda baadaye alikuwa anajisahau, ananyang'anywa. Na kushukuru na kutukuza kwa kuwa mfumo huo unausamehe bure mwenyewe, unafutika kabisa, hautakuwepo tena. Ninakushukuru na kutukuza kwa kuwa ni wewe umeyatenda haya kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa ni wewe umeyatenda haya kwa ajili ya utukufu wako wewe mwenyewe. Uhimidiwe, usujudiwe, maana bila wewe tulikuwa hatuwezi kufika hapa tulipofika kwa damu safi na nyeupe. Tunasamehe bure huu mfumo wa majira saba ambao ulinyang'anya ushindi kwa mwenye haki, hata akishinda alikuwa ananyang'anywa. Tumeshinda, tumeshinda, basi hatunyang'anywi tena umilele wote kwa damu safi. Basi toa matunda uliyokusudia kutoa asubuhi ya leo, ili rasmi tuinue hili vazi la sifa za umilele.
Ninakushukuru chanzo halisi wa mahali hapa uliponifikisha, ninakushukuru chanzo halisi kwa mahali hapa uliponifikisha kwenye kao halisi, kwenye mlima wako, kwenye enzi yako uliponifikisha. Hatubebeshwi mizigo ya
Imekuwa. Sasa rasmi tunainua juu vazi la sifa za nini? Za umilele. Yaani chanzo halisi anasifiwa katika maisha yetu rasmi, na hicho ndio kinatupa uhuru wa nini? Wa moyo. Unakuwa huru kwa sababu hupigwi mshale tena. Umeelewa? Yaani uko huru, una raha. Ndipo hapo Isaya 14:3 inakuja kwamba baada ya ule utumishi mgumu nitakupa nini? Raha. Tumefika hapo. Shukuru chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe na kupenda chanzo cha mema na mazuri. Kwa hapo ulipotufikisha tuna furaha ya ajabu kabisa, tunasikia raha kabisa kwa kuwa ni wewe umetufikisha hapo pazuri pakutopigwa tena mshale. Tunasikia vizuri kabisa. Uhimidiwe, usujudiwe, hakuna kama wewe, na kupigia makofi na kushangilia kwa damu safi na nyepesi.
Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo tunainua toba ya hiari ya moyo, takaso na haki, kwa kuwa mateso yalizidi kwa mwenye haki, ila hatutakutana nayo tena umilele. Kuanzia sasa tumeshinda na zaidi ya kushinda, na sasa tumevaa vazi la sifa za umilele kwa damu safi na nyeupe. Wale ambao tunatenda kwa haki, hilo vazi tunalo ndani. Yuko Baba ambaye kila ambaye anampiga taa yake inazimika. Tunakushukuru kwa kuwa kuanzia sasa hivi kila tunachofanya lazima kiende juu kwa damu safi na nyeupe. Kuanzia sasa nimevaa hilo vazi la sifa za milele kwenye akili, kwenye ubongo, kwenye ubrangata, hata kwenye utosi na nywele na shingo na mabega na uti wa mgongo na pingili za uti wa mgongo, kiuno, figo, sura, utosi, macho, mboni ya jicho, pua, meno, fizi, ulimi, masikio na mashavu, na hata mifupa, mishipa ya fahamu. Nimevaa hilo vazi la sifa za umilele kwa damu safi na nyeupe. Kwenye bone marrow, kwenye cells nimevaa hilo vazi, kwenye kinywa, kwenye koromeo, kwenye koo, kwenye kifua, tumbo kubwa na dogo na kidole tumbo, nimevaa hilo vazi la sifa za umilele, nikimsifu chanzo halisi aliyenifikisha mahali hapa. Ninashukuru kwa kuwa hata kwenye moyo na valve za moyo na chemba za moyo na kwenye mashine inayopampu damu nimevaa hilo vazi la sifa za umilele. Hata kwenye damu na ngozi lea zote nimevaa hilo vazi kwa damu safi na nyeupe. Hata kwenye kitovu, hata kwenye ubaba na umama na mfumo wake nimevaa hilo vazi. Kwenye makalio na mapaja na magoti, hata kwenye kisigino nimevaa hilo vazi. Kwenye misuli, kwenye makanyagio, vidole vya miguu na mikono, muonekano wangu wote utosini mpaka unyayo, kwenye familia, agano, kwenye safu, kazi, safari zangu, kila kinachoitwa kwa jina langu kuna hilo vazi. Ninakushangilia maana tayari hilo vazi linaonekana kila mahali kwa damu safi nyepesi. Shukuru kwa kuwa upigwi mshale tena. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki kwa kuwa hakuna tena wa kunipiga mshale kwa damu safi inayotenda kwa haki. Ninakutukuza kwa kuwa kanisa hakuna wa kulipiga mshale tena. Tuna uhuru wa moyo asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya ushindi huu ambao umetupa. Tuna furaha iliyopitiliza asubuhi ya leo. Ninakushukuru mno na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri uliyotutendea, na kupigia makofi ya nderemo na vifijo kwa damu safi. Tunapeleka ibada isomeke kila mahali. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ibada hii tunaipeleka isomeke kwenye jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa, isomeke kwa wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea, kila kitu kinamsifu chanzo halisi kila mahali. Wanaona hilo vazi. Kuanzia sasa ibada hii inasomeka kwenye nukta, sekunde, dakika, masaa, malango yote, miezi yote, miaka yote, umilele wote. Ninakushangilia maana ni wewe uliyetenda haya kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Hongereni sana sana sana. Umeitika kidogo sana. Yes, mbarikiwe mno kwa kweli. Pazuri mno tumefika. Maana tumevuka level ya mwana, tumeenda level nyingine kabisa. Heri. Basi nitaendelea kukusubiri wewe ambaye umeshaongea na chanzo halisi kwa habari ya kuchochea nini? Baraka. Napokea mwenyewe halafu nakutamkia jambo. Umeitika kinyonge mno. Kwa sababu nataka kila mmoja apewe nafasi ya kuchochea nini? Baraka. Sipendi yeyote aseme mimi nasali kanisa lile, wengine wamebarikiwa, mimi sijabarikiwa. Hakuna ambacho sijakwambia. Si sawa? Asante. Aha, nimefurahi nimepitiliza. Haya. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada hii iliyosimamisha vazi la sifa za umilele. Tunalisimamisha vazi hili kwa damu safi na nyeupe, lionekane katika uhalisia wote na uumbaji wote kwa damu safi na nyeupe. Imekuwa.